Mama Manji, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Salama, kwema?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona mapema tutushakula uzi wetu wa mwananchi, tumetulia tunasubiria kuingia uwanjani.
Ndio, najiamini.
Tunajiamini. Vipi mchezo wa leo unaozungumziaje dhidi ya Club Africain?
Na hapa pole zao, mimi leo nafunga goli kuanzia goli 3 mpaka 4 mpaka 5.
Kitu gani ambacho kinampa jeuri Mama Manji na kuamini kwamba leo ushindi unapatikana mkubwa?
Historia yake nimewahi kuisikia kama wale walifungiwa wakawa wachezi kimataifa, walishindwa vigezo na masharti na wakatolewa, lakini mwaka huu ndo mwaka wao wa kwanza wameingia kwenye mashindano haya.
Au Club Africain?
Ndio.
Lakini Yanga haina rekodi nzuri kwa Mwarabu.
Mwarabu, ukisema Mwarabu hata mimi mwenyewe na mtu mweupe kama Mwarabu ambaye ni Manara. Hiyo weupe sikutishe. Hata mimi naye mtu mweupe kama Mwarabu, Manara akiwepo ndani yake. Ndiye, wewe unaogopa ngozi? Siogope ngozi, ngozi sasa tuna ngozi yetu. Wenyewe weupe si weusi. Mimi siogopi ngozi.
Unasema wananchi mambo yanakuwa zofri hali, mambo yanakuwa tafrani kabisa.
Wenyewe kwanza wanatuogopa. Nimeona nilikuwa nasikiliza mkocha wao anavyomsifia Mayele, anavyomsifia Morrison wakati anacheza South Africa, anavyomsifia Aziz Ki, kocha wao na ana kitete.
Kwa unahisi anamsifia au ni mbinu za kimchezo zile?
Hata kama ikiwa mbinu ya kimchezo hapa nyumbani kwangu, kila mmoja akafanya vizuri kwake.
Sisi wananchi mtatusua kweli hapa?
Nitafute baadaye, mimi nampiga goli 4 yule, kuanzia 3 kwenda mbele.
Watani zenu wanasema kwamba Yanga hamtoboi.
Hayo maneno yao hata kwenye kanga yapo. Mbona walisema Nabi tumemwacha na yupo barabara na yuko kazini anafanya kazi. Wewe anakutisha maneno yao? Si walisema Nabi tumemwacha? Na kweli Nabi sasa tumemwacha. Wamezidi uongo, waendelee na uongo wao. Wale tunawajua ni wanafiki, ni wambea na ni waongo, ni wazushi. Uzushi wao hautafikisha popote.
Wakwambia Yanga kwenye ligi sawa kununua marefa hivi, lakini kimataifa hamna marefa wanaonunuliwa huko.
Hata wenyewe wamenunua refa juzi. Juzi wamenunua refa, wamemnunua golikipa, wamempa milioni 7. Golikipa wamemfunga goli 5.
Ah, mpya hizo unatupa mama.
Goli 5 wamemfunga, golikipa wamempa milioni 7 na wame nani na vile vile nao wamemnunua na refa aliochezesha mechi.
Mechi ya juzi ile.
Sasa kama ndio hivyo, wenyewe wanasema mimi nanunua refa. Wenyewe wamemnunua yule golikipa. Ukisema hivyo wenyewe mbona wamenunua mpaka kadi nyekundu mbili? Ushai kusikia wapi na kadi nyekundu pale? Wenyewe ndio watakiwa mchezaji wao mmoja pale apewe kadi nyekundu, lakini hajapewa. Wenyewe ndio wananunua. Yanga hawana mchezo, Yanga wanataka wacheze mpira wa kihalali. Hawataki mpira wa longolongo, wanataka mpira ulioenda hewani, mpira wa uhakika, sio mpira wa kupitisha pitisha pembeni, kupita pitisha pembeni. Yanga hawana rongorongo hiyo. Kwanza viongozi wangu ni wacha Mungu ambao wameenda Maka wakaiji wakarudi. Hawataki rongorongo wa kupita pembeni, mpira wa kupita pembeni hawataki.
Penalti nje ya 18, kimataifa hamna.
Naomba niulize, yule aliyopiga mpira alikuwa nje ya box, lakini aliokamata mpira alikuwa ndani ya box.
Mbona marudio yalikuwa yanaonyesha pale tunasema?
Hapana, nilikuwepo uwanjani mimi Chirumba, nilikuwepo tena ndani ya uwanja. Aliopiga mpira alikuwa nje ya box. Alionao mpira alikuwa ndani ya box.
Kwa Mama Manji utakosea, wachambuzi wote walikuwa hawajaona ile kuizungumzia.
Mimi nakwambiaje, uangalie vizuri ile mpira. Hata juzi ulirudiwa. Wale aliopiga mpira alikuwa nje ya box. Alionao mpira alikuwa ndani ya box. Nilikuwa Chirumba pale nauza jezi na nilikuwa nazunguka na jezi, lakini lile tukio nimeliona live kwa macho yangu.
Sasa unazungumziaje watani wanaosema kwamba nyie mmezoea kubebwa na marefa hapa hapa ndo kwenu, kimataifa hamwezi?
Sasa naomba niulize kitu kimoja, mimi na yeye nani anabebwa? Kama watu juzi wamepewa kadi nyekundu mbili. Wamepewa kadi nyekundu mbili na pili haitoshi, magoli mangapi yale? 5. Yalikuwa kihalali? Naomba niulize kwa kihalali, kama wale wamepewa kadi nyekundu mbili yalikuwa kihalali? Sasa nani anaobebwa kati ya mimi na wao? Nani anaobebwa?
Wanasema sisi tunafanya vizuri kimataifa, Kenya bwana mnabebwa sana mpaka kimataifa hamwezi.
Mimi sipulizi dawa vyumbani. Wenyewe wana kawaida kupuliza dawa vyumbani.
Wanapuliza dawa.
Wanapulizia dawa. Mimi nacheza Kavu kavu, tuingie uwanjani, kama kushindwa nishindwe mimi nitoke, au washindwe wao watoke, tunaingia kavu kavu.
Kumbe ndio maana wanafanikiwa.
Sasa wenyewe wanapuliza dawa za nini? Wacheze kama wanaume kweli, waingie uwanjani wacheze kavu kavu. Si hatuna mchezo wa kupuliza dawa popote wale kavu kavu.
Lakini inasemekana Waarabu ndo tabia zao, mkienda huko Yanga shughuli ipo.
Sio kweli bwana wewe. Sio, mbona sio hawajatupulizia? Mbona tuna malalamiko hayo?
Mtaenda Tunisia?
Sio kweli, mbona Waarabu tuliocheza nao tumekubali, sio wametutoa. Tumekubali, tumeenda kucheza nao wametutoa kihalali. Na hatu tukaleta malalamiko ya uongo uongo ya nini? Tulete malalamiko ya uongo uongo tatusaidia nini? Sisi tumecheza tumetolewa kihalali. Wenyewe wamefika Malawi. Na ndugu pale Lilongwe pale. Anakuambia amefika Malawi, ile timu iko Blantyre. Lakini baada ya kufika wenyewe wameuteka ule uwanja.
Simba.
Wamefanya mazoezi pale, wamekaa pale, wameweka watu wao vyumbani, wamemaliza kila kitu, lakini wamewekea dawa vyumbani, wamewapiga mwanzo mwisho. Wamekuja hapa wamewamalizia. Sasa huo mpira.
Kwa hiyo jamaa wanafanya mambo hadi ugenini.
Huo mpira. Huo mpira wa dawa. Sio mpira wa dawa. Sisi tunacheza mpira kavu kavu. Hakuna kupuliza dawa. Kama kushindwa ni shindwa hadharani, lakini sio kwenda kupuliza dawa vyumbani.
Bwana, sasa tunacheza sasa leo. Unaiona wapi timu yetu ya Dar es Salaam Young African kwenda kumuua Mwarabu?
Mimi namuua Mwarabu mapema leo, namuua goli 4, goli 5 leo.
Goli 4, goli 5.
Kuanzia goli 3, 4, 5. Namuua leo hapa nyumbani kwangu. Sio Mwarabu huyu hata hiyo ngozi aliyokuwa nao yeye, hata Manara wa kwetu anayo ngozi.
Mwarabu huyu utakuwa uniambie huyu na yule aliyopita utakuwa uniambie
Sare naye 1-1, tukaenda kule tukapigwa, lakini tushajua makosa yetu, tulikosea wapi. Lakini kutoka tupo na mtu mmoja ambaye anaitwa Nabi, yani ni profesa, yani tusizungumze heshima yake, alishajua amekosea wapi. Afu isitoshe Tunisia ndipo alizaliwa, ndipo alipokulia. Kwa hiyo wale Club Africa anajua tabia zake, ndio unajua wachezaji wao watatu, wachezaji watatu ambao ndio wachezaji ambao wa kuogopewa. Yule beki wao ambaye ametokea Ufaransa, kuna jamaa mmoja amesajiliwa kutoka Nigeria na kuna jamaa mmoja kama sikosei ametokea Baragani. Hili hao ndio watu ambao wana madhara tu. Lakini tukiachana yote, Yanga ni kikosi kikubwa, alafu Yanga ni klabu kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunachoomba na Yanga wote leo tuungane, tuishangilie klabu yetu, tusivunjike moyo kwa matokeo ya nyuma yaliyotokea. Leo ni siku ya Nabi ya kutupa furaha wana Yanga, na nina imani pia wachezaji wamejipanga kwa ajili ya mechi ya leo, na pia sifa nyingi apelekewe Engineer Hersi, rais wetu wa klabu, kwamba kuna maandalizi makubwa yamefanyika kwa ajili ya klabu yetu ya leo. Yaani leo tuna jambo letu wana Yanga. Kwa hiyo kiufupi wana Yanga wote leo ni siku ya kufurahi, na pia napenda kuahidi wana Yanga kwamba mechi ya marudiano ya tarehe 9 ambayo itafanyika Tunisia, kwamba tunaenda kurudi tukiwa tumeingia kwenye group stage. Kwa hiyo hivyo bwana wana Yanga wote kwamba leo tupo kwa niaba ya kushangilia pointi 3 na magoli 3. Mwarabu anakufa leo bila ubishi, yani Mwarabu anakufa. Mwarabu anakufa kwa sababu
Jeuri ya wananchi wananionyesha hadi gazeti watakimbiana. Bwana.
Kwa sababu leo ukiangalia kuna mtu anaitwa BMW3 Bernard Morrison.
Morrison.
Alafu vile vile ukiachana Morrison tuna watu wako, kuna Aziz Ki, kuna Faisal, kuna Yannick Bangala. Sasa unatokaje kwa mfano? Na pia kwamba tunachomshukuru Nabi kwamba ni mtu ambaye anajua kupanga kikosi chake kwamba nimekosea wapi nifanye, Nabi arudi makosa. Na ndio maana hata mtani anakuwa leo anakuwa na pressure, anajua kabisa Nabi anakuja kuua.
Wananchi inasemekana kwamba bwana, kwa kuongea mko vizuri kweli, yani kwa sababu kwa kuongea mnajipamba kweli kwamba leo tunaua mtu leo, lakini inapokuja swala zima la kumaliza shughuli mambo anakuwa zofuri hali.
Ndugu mwandishi, labda niongee kitu kimoja ambacho nataka kukuhakikishia leo kwamba wana Yanga tunaongea kutokana na kikosi tulichokuwa nacho. Tuna kikosi bora. Kama huna kikosi bora huwezi kuongea. Na tunasema kwamba tulishateleza au tulishajigonga, hatuwezi kurudia makosa tena kwa sababu tuna watu wametuzunguka. Na imani katika mpira, yani tuseme mpira, yani makosa ni moja ya jua kwamba tulikosea wapi. Ila leo nataka nihakikishe kwamba leo kwamba Mwarabu anakufa goli 3.
Mwanangu.
Yani goli 3 leo. Amini kwamba Goli 3.
sema vile vile kwa Al Hilal.
Al Hilal na hatukatai kwamba tuliharibu wenyewe mechi taifa. Al Hilal wa kawaida sana. Yani at least hata tunacheza nao leo kwamba leo wana watu ambao kidogo, lakini ukiachana nayo leo lazima afe Afrika, klabu Afrika ya Tunisia leo tunamgonga goli 3.
Goli tatu.
Goli tatu.
Wananchi mtatoka mnalia hapa.
Goli tatu leo, yani ukae ujue kabisa leo goli tatu.
Endapo likiwa moja zisifike tatu itakuwa.
Hapana, yani hatuwezi kushinda goli moja kutokana na kikosi na kutokana na madhaifu ya wale watu tushajua na tushajua madhaifu yetu tulikuwa tulikosea wapi. Lakini leo ukae ukijua kwamba Mwarabu anakufa goli tatu.
Goli likiwa moja utaumia sana.
Mimi kuumia siwezi kuumia kwa sababu ni moja ya matokeo, lakini mimi najua kabisa leo tunashinda goli tatu, yani bila ubishi. Yani ukae ukijua goli tatu leo tunashinda. Hilo moja umezungumzia wewe, lakini leo wana Yanga wote asilimia kubwa wanajua kabisa leo Mwarabu anakufa goli tatu.
Bwana ni wananchi hao katika uwanja wa Benjamin Mkapa, anapiga nao story kuelekea mechi ambayo itachezwa baadaye. Yanga akiwa mwenyeji kumkaribisha Club Africain ya Tunisia. Bwana fresh baadaye.
Haya.
Poa.